Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Mtazamaji, nakaribisha tena leo hii tena nakuletea mada nyingine nyeti, na mada hii ningekuomba kama uko chini ya miaka 18 kulingana na sheria zetu na katiba na sheria za dunia nzima, tafadhali naomba hii usitazame, maana kuna sehemu nitaenda ndani. Ninakuomba kwa sababu hii ni hatua zima, na ningependa hasa wale wanandoa, mtu na mke wake kama itawezekana, na hata kuwa ni mtu mzima bradi huko tu zaidi ya miaka 18, na kukaribisha, angalia, utazame, uangalie. Kichwa kinasema njia 18 ambazo zinaweza kutusaidia tukaishi kwa ndoa zetu kwa amani bila talaka. Njia 14 ambazo zinaweza kutusaidia tukaishi na wake zetu kwa amani bila talaka, na ikiwezekana mpaka kifo ndio kitutenganishe. Kwa hivyo nakukaribisha tena mpenzi wangu mtazamaji na msikilizaji katika runinga hii ya Yesu Ndio Njia. Kama kawaida wananiita Ishmael Juma. Nitaomba. Mungu wetu, naomba uniongoze, wasinione mimi wakuone wewe, uwe mwenyekiti hadi tamati, utusamee dhambi na makosa, utakase midomo yangu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Mara nyingi katika ndoa zetu tunaweza kukosana kwa mambo mengine madogo na mengine makubwa ambayo tunaweza kuyadhibiti hata kuyaepuka. Na hiyo inachangia hata tunapeana talaka ama kuachana. Na mambo haya hayahusu watu wengine, yanatuhusu sisi ambao tunaishi dunia hii. Jalishi wewe ni Mkristo, Muislamu ama hauna dini, au wewe ni mtu aina gani, brad wewe ni mwanadamu, umeoa mke wako, ningekuomba unisikize vizuri. Njia 14 ambazo zinaweza kutusaidia tukaishi na wake zetu au na waume wetu kwa amani bila talaka. Njia ya kwanza. Njia ngapi? Nimesema 14, lakini si 14, ni njia 13. 14 ziko nyingi, lakini nimechukua zile muhimu 13. Njia ya kwanza kabisa, sikiza, inatakiwa wale wanandoa wote wawili wawe ni wacha Mungu. Kwa nini wacha Mungu? Wacha Mungu si tu kuwacha Mungu kwa jina. Inatakiwa watu wa maombi. Inatakiwa pia wawe wanaenda katika nyumba za ibada kila mahali kufanya maombi ama kumcha Mungu. Na hapo hapo pia inatakiwa hata wanalifahamu neno la Mungu, kwa sababu bila hivyo mwingine anaweza kuhubiriwa bila kukomaa kwa neno, anaweza kuhubiriwa na akaona kule kwingine ndo kuzuri, akamtaliki mume wake ama mke wake akaenda kule, kumbe ni uongo. Kwa hivyo pia inatakiwa ulifahamu neno la Mungu. Tunaona Yesu akanasisitiza katika Yohana 8:31-32, akawaambia wale Wayahudi, mkikaa katika neno langu mtakaa wanafunzi wangu kweli kweli, na mkijua ukweli, ukweli utawaweka huru. Na pia katika Wakolosai 3:16 asema, na neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yenu. Kwa hiyo utalifahamu neno la Mungu kwa maarifa yote utakao umekita kumcha Mungu, fanya maombi na utaona ndoa yako itaishi vizuri. Jambo lingine ni mawasiliano. Mawasiliano, jambo la pili, mawasiliano. Mawasiliano ni mazuri sana. Kama una jambo unamwambia mwenzako, kama yeye ana jambo unamwambia, usifiche. Tena hii inatakiwa hata kabla mjaingia kwa ndoa. Ina mifano mingi, lakini nitatoa moja tu. Bwana mmoja alipata mtoto nje ya ndoa kabla hajamuoa mke wake. Na kwa bahati mbaya yule mtoto aliyokuwa amempata nje ya ndoa, mamake alifariki. Na yule mtoto akamweka kwao, na akaenda akatoka vijijini akaenda mjini, akaenda akaoa msichana mwingine, akafanya harusi kubwa kweli kweli. Lakini ule bwana akawa mara nyingi anasahau kupeleka pesa za chakula na ya masomo na mavazi kwa ule mtoto alimwacha kijijini na wazazi wake. Wale wazazi wakasema hatuwezi kuteseka hapa na watoto na babake yuko na kazi nzuri. Walimbeba ule mtoto siku moja mpaka mjini, na ule bwana ujua na mke wake, na ule mke alikuwa hajaambiwa. Ilileta shida mpaka ule mwanamke alimtaliki mume wake kwa mdomo bila ile ati kwanza, akaenda akakaa kwao akafikiria kiasi cha miezi 6, ndio mwisho akatatua ile mambo kijamii akarudi. Kwa hivyo mwambie mwenzako mapema, kama ni wewe mume ulikuwa na mtoto nje ama mke, mwambie kabla ile ajue anaishi na ataishi na mtu aina gani. Maana ukimwambia uaminifu wako, usipomwambia aje agundue baadaye, ule uaminifu wote unaondoka. Mwambie mwenzako mapema. Na mawasiliano pia kwenye nyumba, ukiwa utalala nje, utaenda mahali, namwambia.
Kama kuna marafiki wa kuongea naye ajue, maana marafiki wengine asipojua ama umelala nje ataanza shauku na italeta shida. Mawasiliano ni muhimu sana, maana bila mawasiliano italeta shida. Mawasiliano pia, mke mmoja akakosana na mume wake, kutaka kujua mawasiliano muhimu, akaleta shida. Wakawa inafika mahali hata waongei tena, wanaongea tu kwa ishara. Kwa bahati mbaya, hiyo wiki yule mke alikuwa wako kabla hajakosana, alikuwa amepata mimba kiasi cha wiki na hajui, na mwisho akashikwa na homa kidogo, akaenda hospitalini. Alipoambiwa na daktari atoe ile mkojo wake, kumbe alikuwa positive, ana mimba tayari. Na alipofika nyumbani akachukua ile chupa akaiweka pale chini ya mvungu wa kitanda, na wakawa tayari ujua waongee na mume wake, kila mtu kivyake. Sasa ameweka chupa yake pale, hey. Yaani ule mume sasa ndiye alishikwa na homa, si mke. Yule mume ameshikwa na homa, lakini mke ndiye alikuwa na mimba ya wiki. Sasa yule mume akaambiwa na daktari, vile unaoma itabidi sasa ulete mkojo wako na hata damu takuja hapa tutakupima ili tutibu kila kitu. Unaona uzuri wa mawasiliano. Sasa mume akaambiwa arauke na ile chupa asubuhi sana, isipite saa 3, kuanzia masaa ya saa 12 saa 2 iwe ni mwisho. Sasa yule mume akachukua ile chupa nzuri, ule aliagizwa chupa aina gani, akaweka mkojo wake akaweka chini ya mvungu wa kitanda. Mwanamke nasi hawaongei, wamekasirikiana. Kabidi naye akaanza usafi asubuhi. Sasa ile kufagia fagia kule uvunga, akagonga ile chupa na ilikuwa haijafunikwa vizuri, ile mkojo ukamwagika. Mwanamke akaangalia akaona, nani ameweka hapa na tuko wawili na mume wangu. Naye ile kuepuka ghadhabu ile asipigwe, naye akakojoa kwa ile chupa, akaifunika vizuri, akaregesha hapo hapo. Mume kuchukua ile chupa vile aliagizwa na daktari, kufika kule inapimwa, inaonekana yuko positive, eti enda na mimba. Mume anashangaa daktari aina gani? Mimi na mimba nimepata wapi mimba na mimi ni mume? Wakakorofishana. Ndio mwishowe alipokuja nyumbani amekasirika taamini, ndio mkewe akaingilia kati, akamwambia mama yangu pole, ni vile tulikuwa tuongee, mimi nilikuta hiyo chupa chini nikaifagia ikaanguka, nikaona utanikasirikia ama tutapigana zaidi, nikaweka mkojo wangu. Kwa hivyo mimi ndio iende kawa nina mimba, maana tangu tukosane tayari mimi zile siku zangu damu sioni. So na kupitia mawasiliano unaona tayari wakaelewa, lakini mawasiliano unaona ile shida ilileta. Wasiliana na mke wako. Njia nyingine ni uwazi. Uwazi pia ni kama mawasiliano. Ukiwa kuna mtu anakuja pale nyumbani, mwelezee mkeo. Kama kuna mtu anakuja, mwelezee mume wako. Familia yako mwelezee. Ama kama nje pia ulikuwa na A to Z, mwelezee. Uwazi ni kitu ambacho mnaekana wazi, anajua mume wangu ni mtu aina gani. Usimfiche kitu. Hiyo inasaidia sana, kwa sababu pia hapo ina mifano mingi, nitatoa moja. Bwana mmoja alikuwako ni mtu wa kupenda kurukaruka. Kwa siku moja akaenda akampata mwanamke mmoja akafanya naye mapenzi, kumbe alimpachika mimba, na ikawa sasa ni siri ya huyo mume na huyo mpenzi wake wa kando, mke wake asijue. Lakini ule mpango wa kando akajua huyu mume ana hela na kazi nzuri, tajiri huyu. Sasa akataka amtumie, amkoroge mpaka amjenge nyumba, amfanyie nini. Lakini yule mume sasa akashindwa, mimi na mke wangu, mbona sasa na familia yangu, huyu mbona anipeleka moto hivi? Akawa anaona hapana, mimi nianze kuachana na huyu. Yule akamwambia basi kama hutafanyia hivyo nitaambia mke wako. Huyo bwana akawa na stress karibu wiki nzima, msongo wa mawazo, ajue afanye nini. Mwisho aliamua tu usiku mmoja akamsha mke wake akamwambia ukweli, bwana mimi na shida hii na hii, nilicheza huko nje, nilipatia mke mwingine, mwanamke fulani jina lake hivi, ujauzito, sasa ananisumbua, ndio unaona hata mimi sina amani, hata sili, nawaza tu, maana niliona nikosea, nisamee mke wangu nini. Mke alilalamika, ndio aligombana, lakini mwisho akaelewa. Sasa yule wakati kana mnyemelea mwanamke ampatie story, kumbe bwana alikuwa ashaelezea. Utaona bwana akawa ikosefu. Kwa hivyo uwazi ni jambo lingine la tatu nzuri. Jambo lingine uaminifu. Mwambie mwenzako kuwa mwaminifu, kutokatoka nje si vizuri, na ikiwa itatokea uaminifu inalinda ndoa sana. Ikiwa unatoka huku naenda huku na huku si vizuri. Kuwa mwaminifu, mwenzako atakuamini. Hata utapokaa unasingiziwa kitu, utajua mke wangu ama mume wangu ni mwaminifu. Jambo lingine unaweza kuzingatia la tano ni nini? Ni ile tunasema uvumilivu.
Katika ndoa kuna mambo mengi sana. Watu wengine wanafikiria kuingia kwa ndoa ni raha, lakini si raha vile unavyochukulia. Si raha. Ndio unaona wengine wanaapishwa kabisa, nitampenda mke wangu ama mume wangu wakati wa shida na wakati wa raha. Ndoa ni kuvumiliana, ni kama safari ya mbinguni, ni kuvumilia. Waisraeli walitoka umati mkubwa kutoka Misri wanaenda Kanaan, lakini wachache walifika. Kuna Kalebu tu ndio waling'ang'ana, ndio wakajaribu kufika, lakini ule umati mkubwa wengi kwa sababu walilemewa. Ni kuvumiliana katika ndoa. Jua udhaifu wa mwenzako, huyu mwingine ajue, vitu kama hivyo, muendelee na safari ya ndoa. Kitu tunasema uvumilivu. Jambo lingine ambaye linaweza kutusaidia ni upishi. Upishi, wanaume wengi wamejaribu sana kuepukana ndoa zao na kwenda kula vibandani, na kula vibandani kuna wasichana na kila vile, ama kwa nyumba ya mpango wa kando, akikula kule chakula ni kizuri, kitamfanya yule mume chakula chake pale nyumbani ali kama ujui. Jua kupika mama, jua kupika vyakula kwa njia nzuri. Kwa sababu gani? Mara nyingi watu wa kutoka bara wanasingizia watu watoka mwambao wa pwani ya kwamba wananyang'anya waume zao labda kwa uchawi ama ushirikina. Si hivyo. Maana wa pwani wanajua kupika, na mara nyingi wakipika wanaweka nazi. Nazi. Chai ya rangi unaona inapikwa inakuwa tamu hata kuliko chai ya maziwa. Wanaweka iliki, mdalasini, wanaweka hata tangawizi. Unaona chai tamu ukikuwa pale na mahamri yamepikwa yenye rangi nzuri, ama chapati ndani na gorofa gorofa inatoka rangi ile ya brown brown. Unaona mtu anavutiwa sana. Mbazi, maharage ya nazi anavutiwa. Upishi inasitiri mwanamume kwenye nyumba. Jaribu sana kuwa mpishi. Usiwe mchicha, kitu inaiva tu kwa dakika mbili, unakatakata vitunguu vyako, mboga zako pale unaosha, unakatakata. Mchicha ambaye inaiva tu dakika mbili unatoa itoke ile green, bado ina nutrients zote. Wewe unachemsha mchicha 1 hour hata na kuni na makaa, unaharibu kila kitu. Mume akula vile unaharibu ladha yote. Hiyo itasababisha mume hatakaa kwa nyumba. Jaribu kukaanga vizuri, inukie chakula kinamsitiri mume ndani ya nyumba. Jaribu kupika chakula yako vizuri. Vitu vya kuchemsha chemsha na kupika too much mpaka unaharibu utamu ama unatoa virutubishi vya kutosha. Sijasema ule mbichi. Mbichi pia unajua kuna viini vingine haviivi. Pika kwa ule muda ambao unajua pia nini, lakini kaanga, pika vizuri. Hata si paka mafuta, kuna viungo tu vya asili kama nazi, chakula ni kitamu. Hiyo inamsitiri mwanaume ndani ya nyumba. Chakula kiwe kizuri. Jambo lingine ni hii tunaita nini, usisafiri mara kwa mara. Hii kusafiri mara kwa mara inamwacha mwenzako upweke na inasababisha hatari ndani ya nyumba. Hebu kwa mfano, saa wote mume anasafiri, anaenda huku na huku. Unafikiria kule mahali anapoenda, unafikiri kama ana roho wa Mungu na si mtu wa maombi kuvumilia, unafikiri kule atakosa mwenziwe? Na huyu mwanamke anayebaki hapo, unafikiri atakosa mwenzake? Kusafiri safiri italeta shida. Natoa mfano hata kwa mtumishi mmoja wa Mungu, jina lake sitamtaja, katika kaunti ya Kakamega. Alikuwa kwa yeye anasimamia makanisa 14. Na akaa kila mara anasafiri Uganda, Tanzania, kutoka Kakamega, Nairobi, Mombasa, akae nyumbani. Mwisho mke alipoona hivyo, ilibidi huyo huyo bawabu wa kuwalinda hapo nyumbani, jamaa mdogo tu kama miaka 22 25, ndio mke alianguka naye. Na alipompachika mimba, mke alihama, wakati bwana ameendelea akatoroka, na huyo bawabu kamwacha hata mjakazi hapo kwa boma na wale watoto wakubwa, lakini mdogo mke alitoroka naye. Mume akahangaika hangaika, akaenda katika vituo vya polisi kuripoti, kutafuta mochari, kutafuta hospitalini. Mke wake mwishowe, mke anamwambia hata usinitafute. Wewe nilikuambia mara nyingi fanya kazi kwa kiasi. Wewe unaniacha mara miezi miwili peke yangu, mara miezi mitatu, eti unaenda kuhubiri Afrika Kusini, wapi Ulaya. Wewe unafikiri hiyo ndio kazi Mungu alikupa? Mungu anasema uhubiri, lakini pia angalia kazi nyingine hii ya kujaza dunia. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Usisafiri kila mara kumwacha mwenzako. Jambo lingine, usimwache mke eti anakaa kule mbali. Naona kaa mbali. Mfano tunakaa hapa Mombasa, kuna watu wa ndugu zetu kutoka bara kule Western Nyanza. Mtu anafanya hapa kazi eti anaenda kwa mwaka mara moja nyumbani. Unafikiri yule mwanamke kule anakaa na bado ana mwili mdogo mdogo, yuko under 40. Wewe unachukuliaje? Unafikiri kule atakaa hivyo? Wewe mwenyewe pia hapo utakaaje?
Ukumbuke ya kwamba Adam na Hawa walipokaa na pamoja, shetani hakupata nafasi ya kumkabili Hawa. Lakini Hawa alipoondoka akaenda kando kumwacha mume wake, pale ndio shetani alimuingilia na kuanza kumshawishi Hawa kuingiza dhambi ya kwanza ulimwenguni. Katika kitabu cha Mwanzo 3 aya yake ya kwanza na ya 6, Hawa ndiye alidanganywa mwanzo, akala tunda, afa akampa mumewe, ile aya yake ya 6 katika hiyo Mwanzo 3. Kwa hivyo jaribuni kukaa pamoja. Ndio unaona kuna wakati serikali ya Kenya ilikuwa imeleta mfumo mzuri, kama watu wote ni walimu, mama hawezi fanya kazi kaunti nyingine na bwana kaunti nyingine. Mahali mume wako yuko ndio uko hapo hapo, utafanya hapo. Hivyo ni kusitiri zile ndoa, tusiachane. Mambo haya kuachana, nitatoa hata mfano. Siku moja nilitembelea kijiweni pale Mombasa King'orani, nikakuta vijana wa Kiswahili wamekaa hapo. Kijana mwingine yuko pale anaitwa Charo, lakini alikuwa amesilimu. Alitupigia hadithi tatu, nikawa nasikiza, nikasema kama kweli hivyo ndivyo ilivyo. Akasema kuna bosi moja asili ya Kiarabu alikuwa na mke wake. Sasa yeye alikuwa pale kama kijana wa nyumbani, mfanyakazi, houseboy. Amekaa pale. Sasa alipokuwa amekaa pale, yule bosi kazi yake kwenda Warabuni, mahali kama Saudia, Qatar, Dubai, Yemen, anaenda mfanya biashara. Anakaa nje hata miezi mitatu, 6, biashara tu. Na ameacha mke pale na watoto watatu, na mke bado anang'arang'ara. Ule mke alimwangalia ule kijana akanamwambia mafumbo mafumbo, ule nani? Houseboy. Ona. Na ule houseboy sasa alifariki dunia, lakini kwa jina tu mimi nilimuona pale kijijini anaitwa nani? Charo. Umeona? Lakini alikuwa amesilimu, kwa jina akaitwa Ali. Sasa vile alipigia pale hadithi watu walicheka na alituerevusha mambo mengi sana. Akasema tunaona hizi nyumba za wadosi, watoto wengine wenye nywele za singa lakini mwili ni wa Kiafrika. Ni hawa hawa mahouseboy wanacheza hiyo game wakati mabosi wameenda Ulaya ama wameenda kando, wameacha wake zao. Maana wake ndio wachokozi, wanakaa inafika mahali anavumilia, lakini anasema hapana. Anasema huyu mke alianza tu vituko na umwana kichwa, ndio kalete dawa usiku saa 6, kanilete dawa, analeta dawa. Haya, njoo nasikia hapa nikande na maji, anaanza wewe lete mkono wako, mara anamshikisha hivi, mwisho akambwaga. Jamaa alishangaa amemaliza kazi, na ndio urafiki ulianza hivyo hivyo. Kwa hivyo na bwana akijua mambo nayo, unaona kuna talaka hapo. Na unaona tayari alipojua hii kitu imeenda sana na mjamzito, alimwambia jamaa, wewe kupatia pesa wacha kazi, maana mume akijua utamalizwa. Sasa vitu kama hivyo, swali angelijua, suna ndoa hakuna. Kwa hivyo usimwache mwenzako, iwe ni mwanamke ama mwanaume, usimwache eti kama vile wengine wanafanya kazi hapa Mombasa ama mwingine Nairobi, mwanamke yuko bara. Hiyo italeta shida. Kule bara akiwa bado yuko hiyo age nimesema, from 18 to 40, nakwambia labda awe anaomba na malaika wanamlinda, maana gospel na hormones ni vitu tofauti. Jaribu sana usimweke mwenzako katika majaribu. Kaeni pamoja na mke wako, usisafiri mara kwa mara. Jambo lingine nazungumzia ni usafi. Usafi ni muhimu sana kwa vitu vya nyumbani na pia usafi wa mwili. Oga vizuri sehemu kama hizi za joto, oga vizuri. Badilisha tele nguo yako ya ndani, usi nakaa tu na jasho lote. Hiyo inatoa harufu. Unajua wakati mko wawili pale katika kile kitanda pale chumbani, mwenzako akisikia harufu yoyote tofauti, inatoka kwa ima, inatoka kwa mdomo au kwa pua ama kwa makwapa, ile harufu haitamvutia, hata ile michezo mingine haitaendelea, na akitoka na njaa itabidi ale nje. Naongea hivyo kwa wale wananifahamu. Jaribu usafi wa mwili zaidi. Usafi unasaidia, inavutia, pumzi itoke vizuri mwilini, itoke vizuri mdomoni, safi. Maana kuna watu wengine hata akipanua mdomo inaleta shida. Unajua kama ule ni mke wako, kuna mambo mengi yataendeka pale kitandani, lazima ulimi na mdomo zitafanya yale mambo kama yale unayajua, ambapo sitaki kuongea zaidi. Kwa hivyo mwenzako akisikia harufu mbaya mdomoni italeta shida, akisikia harufu mbaya kwenye makwapa italeta shida, harufu mbaya inatoka sehemu zingine italeta shida, inaharibu. Wengine wale wenye kula miraa wanasema inaharibu andas, na mume akitoka pale na njaa ama mke, itabidi atafute mahali atakula, na unaona ile itaharibu ndoa. Jaribuni usafi, nyoeni nywele za makwapa, sehemu zenu za siri, msifuge misitu kama ya Amazon Forest, Congo Forest, Karura Forest, Kakamega Forest, hii Arabuko Forest.
Mnafuga misitu ya kazi gani? Nyoeni hizo sehemu ziwe smart, harufu itoke nzuri. Hata kuna hizi perfume nzuri, wacha zile za kunukia vibaya. Mwenzako afurahie katika ndoa, na hiyo inasitiri ndoa na mnaishi vizuri, usafi. Hasa sehemu hizi za siri, upande huku wa pwani kuna dawa inaitwa Aluma. Kuna mama mmoja alinivutia sana pale Mwembe Tayari na ndani, akasema lile jiwe ni nzuri, ukioga vizuri, ukiingiza sehemu zako za siri, hasa hii tupu ya kike, unaona inavuta uchafu hata ule umesalia paka wa ndani. Alafu akijichikichia usenge, akiweka marashi mazuri, inavutia sana. Wakiwa pale kitandani na mumewe ni wa. Unaona vitu kama jaribuni sana, hasa watoto wa kike. Hasa mnayetoka sehemu za joto. Joto huku inatakuwa hata unaoga mara mbili hata tatu kwa siku. Na sehemu za baridi jaribu uoge hata mara moja, ni vizuri sana. Na sehemu hizo nimesema hakikisha maji, sabuni, ogeni, mswaki unapiga, pumzi iwe safi, na ikiwezekana dawa zenye hitajika. Kuna dawa kama hizi za kienyeji, kuna miti ukisugua nayo mdomo nzuri sana tena inatibu. Kuna hizi dawa hata tunanunua supermarket, Colgate, Apple. Kuna hizi zingine za majina mazuri tu, jaribu kupiga mswaki, inavutia vizuri sana. Jambo lingine ni maneno matamu. Maneno matamu ni muhimu sana kwa wachumba ama watu wawili, mume na mke wake. Kuna vitu unadharau tu, lakini muhimu, vinajenga ndoa. Kitu kama vile tafadhali, au niongee kwa lugha ya Kiingereza ndio inaleta maana, please, excuse me, I am sorry, my husband, my wife. Wengine wanaongeza honey, baby. Vitu kama vile ukiweka katika maneno matamu, kama vile katika kitabu cha Methali 15 aya yake ya kwanza inasema maneno matamu hupunguza hasira, lakini maneno ya chuki yanaongeza nini? Ugomvi. Maneno matamatamu ya kuvutia. Msifu mpenzi wako. Angalia vile huyu anaitwa nabii wa Mungu na mfalme wa Israeli Sulemani. Angalia vile anasema maneno matamu hapa. Hebu tuangalie. Anasema katika Wimbo Ulio Bora sura ya 4 aya yake ya kwanza anasema hivi. Anasema, tazama u mzuri mpenzi wangu, u mzuri, macho yako ni kama ya ua nyuma ya barakoa yako, nywele zako ni kama kundi la mbuzi wakijilaza mavumbini pa mlima Gileadi. Unaona kuna maneno mengi amechangia hapa, lakini jaribu maneno matamu matamu ya kumsifu both side. Unaona kama kule Tanzania napenda sana, unasikia mara nyingi mume wangu, mke wangu, Na kumsifu mzuri, na kupenda, I love you dear, nini. Maneno hayo usione ukikosa kuongea wewe, mke wako ama mume wako akitoka nje ataongeleshwa na mwingine na atavutiwa kule, na ukicheza ndoa yako ndio utaikosa. Hiyo ni jambo muhimu sana, zingatia. Haya. Jambo lingine ambapo litakuwa ni bora kwa maneno haya, hii sasa ndio nimesema nitaenda ndani. Hii tunasema ni ngono. Na hii Mwenyezi Mungu amesema vizuri sana. Mwenyezi Mungu hii amesema katika Kutoka 21 aya yake ya 10. Amesema unapooa mke zingatia maneno matatu. Ya kwanza chakula, ya pili mavazi, na ya tatu ngono. Na kama utashindwa mruhusu ule mwanamke aondoke. Kwa nini Mungu aseme hivyo? Ngoja niwaambieni, mara nyingi sisi wanaume tunafikiria kwamba wanawake hawa walitoka kwao, eti ya kwamba wana shida ama wana chakula wana nini. Tafadhali, hiyo danganyika. Mambo ya ngono ni mambo muhimu sana. Mwanamke kitu anataka kando na mavazi na chakula, ngono lazima ufikishe kileleni. Usipomfikisha kileleni, hata kama una pesa, nimetoa mfano kama vijana kule kileleni, ule bosi tajiri ana kila kitu, lakini unaona anasafiri kila mara. Angalia huyu jamaa houseboy ndio analala na mke wake amtia mimba. Nimeongea ule mchungaji bishop anasimamia makanisa, angalia watchman ndio anaenda. Sasa wacha watchman. Wewe kama utamfikisha mke wako kileleni, my friend, na wewe mke kama utakubali mume wako naye pia atosheke, atatoka nje, na akipata fundi ndio umemkosa mume wako. Na wewe mke na wewe mume usipomtosheleza akitoka nje ndio umemkosa mke. Maana jaribuni sana, maana mambo haya si ya kwamba ati Mungu akuyaficha. Katika kitabu hichi cha Wakorintho wa kwanza 7 aya yake ya 3 na ya 4, Sasa kuona Mungu ameyaweka wazi, kila mwanaume amtosheleze mke wake na mwanamke amtosheleze mume wake, na mume ana amri juu ya mwili wake na mke hivyo hivyo. Kila mtu amtosheleze. Kwa sababu gani? Paulo aliona katika kanisa lile kuna usherati mkubwa sana, mpaka mtu hata anaacha anaenda kulala na mke wa baba yake. Kwa sababu gani? Akachunguza shida ni wale wanandoa atoshelezani. Lazima mtosheleze mume wako na umtosheleze mke wako mpaka afike kileleni. Saa zingine pia vitu vingine vinachangia hivi vyakula tunakula vinachangia mambo hayo. Tufanye mazoezi, tuwe wabunifu. Sijamaanisha kwamba mwanze kuangalia sijui pornographic, hapana. Mchezo hii ya kitandani ukiangalia hata manabii, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 26 aya yake ya 5 na ya 8, unaona hata Isaac alikuwa na mke wake wanacheza cheza pale kitandani mpaka mfalme Abimeleki wa Filisti alipoona akaona wivu, maana Isaac kaka ametumia hekima akasema si mke wake dada yake. Unaona? Na unaona hata Biblia imeweka wazi, msinyimane bali imetosha kwa muda. Mke amtosheleze mume wake na mume amtosheleze mke wake. Mume ana amri juu ya mwili wake na mke pia vile vile. Umeona? Kwa hivyo si jambo ambalo tutaficha au eti ni dhambi, hapana. Maana ukiangalia wachaji Mungu ndio wengi wanaingia tabani, maana wanaona wakiyasema hayo eti wao ni watakatifu sana, eti ni dhambi. Hapana, Mungu ameweka ndoa, mpango wa ndoa ni iwe muishi milele, isipokuwa kwa sababu ya usherati tu. Hiyo ndio subject nataka kuzungumzia zaidi. Yaani Mungu anasema vipi? Ukioa mke, kama wewe utatimiza haya mambo matatu, chakula, mavazi na ngono. Hey, ni heri kwanza hiyo ngono, ni afadhali hata umwache aende zake. Wewe hujaiona mke wa mdosi kama ule mchungaji asimamie makanisa 14. Kwani mke wake alikuwa amekosa nini? Haya, saa zingine hata unakaa hapo hapo, lakini huwezi mtosheleza. Na hivi vyakula tunakula siku hizi, dakika chache tu wewe umefanya nini, umekwisha. Na unajua saa zingine wanawake hawa wanawafananisha na jiko la stima ambalo linawaka polepole, lakini likishika moto kasi nakwambia lizimi. Na mume namfananisha kama jiko la gesi ambalo linawaka haraka na linapika haraka na linazima haraka. Kwa hivyo vitu kama hivyo, mwanamke anatakiwa ujuzi, ubunifu, mtosheleze, ndio ndoa yako ifanye nini ili asiende huko nje. Maana kuna wengine hata utawapa pesa, hata utawapa chakula. Mwingine kule Taita bwanake alisafa sana, akaenda kule kwenye madini Green Garnet, akapata kule pesa, akajenga nyumba, akafungulia duka kubwa, afu mume akarudi kule msituni. Na alikuwa ni mtu wa kuzurura zurura tu, akaokota jiwe la thamani milioni 2.5, akaenda kaliuza Nairobi. Alipokuja akajenga nyumba akamwekea hapo. Mume akarudi huko mwituni kwenda kutafuta mali zaidi. Mke anakaa pale, ilibidi ule mke ndo anapeana pesa wa kutafuta mtu wa kumtosheleza. Kwa hivyo mke si ya kwamba eti alitoka kaacha eti kwao huko eti aje tu ale na avae. Mke anataka kushughulikiwa, kitendo cha ngono mtosheleze, na mume pia anatakiwa atoshelezwe. Hiyo ndio nitaachia hapo, na Mwenyezi Mungu awabariki na tuzingatie hayo yote, na ndoa zetu zitaishi vizuri, labda kifo kitutenganishe na hadi mpaka siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni. Video hii kama umependa, weka hapo comment zako, share, subscribe, na Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi. Huduma hii inaendelea mara nyingi, na si kwa utapenda pia support kwa hela na kwa fedha, ndio tupate wasaa wa kuweka video nyingi. Sasa nyingine unaona tunapotea potea ni pesa, maana hapa tunapambana kivyetu, hasa mimi napambana kivyangu, sababu nipate hela ndio niweke video, maana nataka kufundisha ulimwengu mambo mengi sana kwa kipawa Mungu alinipatia, ili watu wengi wajue ukweli. Asante. Tumeanza kwa maombi, tufunge kwa maombi. Asante Mungu wetu kwa huduma hii tena, umetuongoza tumefika tamati. Upewe sifa na shukrani zaidi kwa kipawa ambao unapatia watu wako. Bariki video hii, bariki hata anayechukua video hii, bariki familia yake, kazi ya mikono yake, na mimi pia. Nchi yetu ya Kenya, watumishi wako dunia nzima ambao wanahangaika wakihubiri Injili, weka mkononi mwako. Watazamaji ambao wanatazama na kusikiza pembe zote za dunia, wanaifahamu lugha ya Kiswahili, Mungu wasaidie zaidi, watimize na wafuatilizie na watii kama vile unavyotaka. Zaidi tunaomba tukiamini katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Thank you.
Media Trend. Education, entertainment, and promotion.